بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo بإذن الله الكريم tutakuwa na darsa ya al-aqida, aqidat ahli sunnati wal jamaa, aqidat as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na hii ni darsa muhimu sana kwa sababu masala ya i'tiqad na iman ndio aslu al-usul, ndio msingi wa misingi yote kama tutakavyoeleza insha Allah taala. Na katika suala la i'tiqad kumepatikana kiminyano kikubwa mno baina ya Waislamu tangu hapo zamani hadi leo, na kufikia watu kuingiza au kuingizana katika kufuru, bali watu wakajiingiza katika kufuru katika mambo ya i'tiqad, wakakhalif alkitab was-sunna wama kana alayhi salafu hadhihi al-umma, wakakhalif njia hiyo, kukhalifu moja kwa moja katika masaili mengi kiasi ambacho au masala makubwa ambayo yanafahamika katika dini kwa ulazima na kwa dharura, kiasi ambacho wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa hawakusita kuwakufurisha wenye kukhalifu hivyo. Hivyo hivyo walipatikana waliokhalifu katika baadhi ya masail ambayo hakuwatoa katika Uislamu, lakini wamekhalifu njia ya ahli sunnah wal jamaa. Wanawachuoni hawakusita kuwaingiza katika bid'a. Na mapote yote na fikra zote zilizokuwepo wakati huo bado zimeacha athari katika kila karne. Zinakuja tu sura tofauti tofauti, lakini asli utakuta ni moja. Mfano, utaona wanawachuoni wa Kiislamu wakiwemo al-aimma al-kibar, wanawachuoni wakubwa wale ashabu al-madhahib al-arba'a na wengineo, hawakusita kutoa kauli ya wazi wa kufurisha Jahmiya, wafuasi wa Jahm bin Safwan. Hao Jahmiya, wafuasi wa Jahm bin Safwan, wanakubali shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wanaswali, wanaelekea Makka, kibla chao Makka, si kwamba wanaelekea Khurasan au Andalus, au watu wakielekea upande wa kaskazini wao waelekea kusini, au wanaelekea qibla al-mashriq au al-maghrib. La, wanaelekea Makka na wanakubali swala tano. Lakini kuna masala ya msingi kabisa wao wamekataa katika masaili ya iman na i'tiqad, wamekhalif. Kwa mfano, katika mambo waliokhalif, wamepinga juu ya asmaullahi ta'ala alhusna wa sifatuhu alula. Jahmiya wakapinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana majina wala hana sifa.
Jahmiya wakapinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu. Sasa ukiangalia aqwali za wanawachuoni, ukifanya bahthi, ukiangalia katika aqwali za wanawachuoni, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Sufyan al-Thawri, al-Imam Ibn Uyayna, al-Imam Ibn al-Mubarak, al-Imam al-Awza'i, al-Imam al-Layth bin Sa'd wa ghayruhum kathirun, wana kauli za wazi juu ya kuwakufurisha Jahmiya. Bali al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah wana kauli za wazi juu ya kufuru ya Jahmiya. Hivyo hivyo wanafunzi wa wanafunzi wao kina al-Imam al-Muzani, kwanza kina Muhammad bin al-Hasan, kina Abu Yusuf, Yaqub bin Ibrahim, kina al-Muzani, kina al-Buwaiti, kina Suleiman al-Muradi, Rabi' bin Suleiman al-Muradi wa Rabi' bin Suleiman al-Jizi katika wanafunzi wa Imam Shafi'i, na Muhammad bin Hasan Abu Yusuf wanafunzi wa Abu Hanifa. Ukitazama kauli zao zimenukuliwa kwenye vitabu, ziko wazi kabisa juu ya kuwakufurisha Jahmiya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu akikhalifu katika masala ya itikadi, kuna mambo akikhalifu akaacha njia ya sahihi, anaweza kuingia, anaingia katika kufuru, hata kama anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hata kama anasimamisha swala, anatoa zaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna arkanu za imani. Leo mathalan mtu anaweza kukubali shahada mbili akafanya zile nguzo za Uislamu zote tano, lakini akasema kwamba hakuna malaika, la yu'minu bil malaika, hakuna malaika, au ma anzala Allahu min kitab, Allah hakuteremsha kitabu chochote. Atakuwaje mtu huyo? Kafir, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni maalum fi dini bidharura. Au mtu anapinga qadar, kwa hiyo yakapatikana makundi kama Qadaria yalidhihiri katika kipindi cha baadhi ya masahaba. Kundi kama hili lilidhihiri huko Basra, wakaleta maneno na tashwishi, lakini fatwa hii au kadhia hii ikamfikia Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, akawahukumu na yeye akatabarra na wao. Mkiwafikia hawa waambieni kwamba anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni. Alhadith alawwal fi sahih Muslim, hadithi ya kwanza kabisa katika Sahih Muslim ukifungua utakutana na kadhia ya iman. Kuna watu walikuwa wakipinga qadar, muslimun katika dhahir, kwa sababu yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yasumuna Ramadan wa yahujjuna al-bayt. Wanaona yote haya ni katika Uislamu, na wanaamini al-iman billahi, yu'minuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lakini kitu kimoja, al-qadar. Wao katika qadari wana maneno ambayo ni kinyume na Qur'an, kinyume na Sunna. Haya yote nazungumza ni kwamba mtu anaweza kukhalifu katika jambo la iman, katika jambo la itikad, masala yakamtoa katika Uislamu yakamuingiza katika ukafiri. Na haya mambo yalikuweko na bado yanaendelea, kwa sababu kila fikra na kila madhhab ina mizizi yake iliyoendelea nayo. Watu wakashika hiyo mizizi wakawa wanarithishana, zinakuja sura tofauti tu leo, lakini mpaka leo Jahmia wapo, yani watu wenye itikadi ya Jahm bin Safwan. Mpaka leo Mu'tazila wapo, wenye itikadi ya Mu'tazila akina Wasil bin Ata na makundi yao wapo. Ukisoma makalati zao na maneno yao na vitabu vyao utaona haya yametokana na yale. Hawajiiti tu Mu'tazila, hawajiiti tu Jahmia, lakini utakuta fikra hizo zipo. Mushabbiha wapo, kadhalika Qadaria wapo, kadhalika Murji'a wapo, mapote yote hayo yapo. Sasa ukisoma itikadi utaona ala, kumbe ndo wale ndo maana wale wanasema vile. Hii si itikadi ya Jahmi hii, hii si itikadi ya Mu'tazila. Utayaona na utawasikia wazungumzaji wakizungumza katika kila nyanja.
Kwa hiyo mtu kukubali Uislamu tu shahadat an la ilaha illa Allah haina maana kwamba hakuna mingine ya kumtoa katika Uislamu au hakuna mingine ya kumtoa katika njia ya haki ahli sunnah wal jamaa na kuingizwa katika bid'a. Dawa yake ya kutibu mambo haya si kunyamazia kwamba haina haja kutifua mambo ya kiitikadi, kila mmoja aangalie itikadi yake, haina haja. Sisi sote tuelekee jambo letu moja, tukaikomboe Palestina. Mayahudi wamekalia Palestina, Quds. Sisi tutavutana katika mambo ya kiitikadi. Zamani watu walikuwa wakipambana mambo yote hayo kwa wakati mmoja, si mazuri, lakini njia ya kuyatibu ni kuwarudisha watu katika njia ya sawa na kuwafahamisha watu njia ya sawa kwamba hii ndio njia ya sawa kwa ilmu, kwa kuwasomesha watu kwamba hii njia hii ya sawa na hoja zake ni hizi, na hii ni njia ya batil na shubuhati zao ni hizi na majibu yake ni haya. Sasa abakie mtu tu ana khiari kwamba ataka kufuata au hataki, lakini tukisema tunyamaze na hali ya kuwa batili inaenezwa ni jambo lisilofaa katika umma, wala si fikra nzuri ya kuhuisha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iftiraqi lazima iwepo, lakini haikuambiwa kwamba basi kila mmoja abaki na lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika jambo lilivyo, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kutana na ikhtilafu nyingi. Alisemaje? Kwamba kila mmoja ashike msimamo wake, kwa sababu mmekhtalifiana, basi kila mmoja ashike njia yake, hamna kusemana. Fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid. Kisha akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesihi na hayana ghubari juu yake, hayana vumbi juu yake. Atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kukutana na ikhtilafu nyingi. Utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib, ikhtilafu ziko hakuna, ndio hizo tunazozungumza. Kuna ikhtilafu katika masala ya kiitikadi, ziko nyingi tu. Kuna ikhtilafu katika masala ya ibadat. Katika masala ya ibadat ziko ikhtilafu ambazo ni tanawu na tadad, ikhtilafu za kugongana hasa kwamba hakuna ila moja ni haki, na kuna ikhtilafu nyingine ni ikhtilafu tu za aina aina kwamba hii ni haki na hii ni haki, kauli rajih, hii ni marjuh. Hakuna vibaya katika kukhalifiana katika mambo kama hayo, maadamu kila mmoja ana dalili katika hilo, katika mambo ya ibada, bali katika mambo tu ya kawaida ya kibinadamu, hata katika shughuli za watu za kawaida. Mtu mwingine anaweza kaona kwamba mimi naona hapa pangefanywa hivi, mwingine akaona pangefanywa hivi, rai yake. Kwa hiyo ikhtilafu iko, lakini je, ikhtilafu katika dini kwamba kila mmoja aachwe na lake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea njia, akatuchorea, akatuambia fa alaikum bisunnati, basi nyinyi lazimianeni, shikamaneni na mwenendo wangu, ile njia yangu niliyopita ishikeni nyinyi, wa sunnati alkhulafai arrashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu walio waongofu, almahdiyin, wenye kuongozwa, tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa'addu alaiha bin nawajid, na ziumeni hizo sunna kwa nawajid. Mwenendo huo ushikeni vizuri, msiuachie. Lakini mwisho akatahadharisha, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya imani, katika mambo ya ibada, katika mambo ya suluk. Haya mambo haya kuzushazusha haya ambayo sio mliofundishwa, tahadharini nayo, kwa sababu inna kulla muhdathatin bid'ah, kila muhdatha ni bid'a, na kila bid'a ni dhalala, na kila dhalala fi nar. Ndiyo maana wanawachuoni kutoka masahaba walikuwa wakali katika masala ya muhdathati al-umur, hawakubali mchezo, hawafanyi mchezo katika mambo haya. Na mfano ni hadithi ile ya kwanza katika Sahihi Muslim kuhusu kadhia ya qadar na msimamo wa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Hivyo hivyo kadhia ya Khawarij na fikra zao za takfiru almuslimin Walkhuruj ala a'immati almuslimin, fikra za makhawarij za kuwakufurisha Waislamu kwa sababu ya kabairu dhunubi au kwa baadhi ya maasi wanayofanya, na istihlalu dimaihim, kuhalalisha damu zao. Kadhalika suala la kutaka kuwapindua watawala na kuwasema watawala. Hili jambo lilitokea katika zama za baadhi ya masahaba, na nyinyi mnafahamu kwamba sababu ya kifo cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kuuawa, waliomuua ni Khawarij, ahlu Nahrawan. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma hakukubaliana fikra zao, alikwenda kujadiliana nao na akawanyafua katika wao karibu watu 4,000 6,000 wakarudi katika haki kwa sababu ya hoja alizowapelekea wao. Nadhani wako katika hujja, wanataja aya, wanataja hadithi, wa hum ala ghairi shay, laysu ala shay, si hujja na ni Waislamu. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwazungumzia Khawarij akisema yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, watachomoka kunyofoka katika dini, kwa maana watatoka katika dini. Neno hili baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri kwamba ni al-khuruju al-kulli, kwa maana watatoka moja kwa moja watakuwa makafiri. Hivyo basi baadhi ya wanawachuoni wanasema makhawarij ni makafiri. Wengine wanaona kwamba ni khurujun juz'iyun, ni kutoka katika sehemu katika dini, lakini inakuwa wao ni mubtadi'a, na ni katika mubtadi'a wale bidaa yao ni kubwa, bidaa ya khawarij, bali hum sharrul bariya, katika watu waovu kabisa ni makhawarij. Watatoka katika dini kama kinavyotoka chembe, unapotoka mshale unapopita kwa mnyama aliyepigwa. Kama yamruku sahmu min arramiya, utaingia upande huu utatokea upande wa pili. Lakini ukiangalia katika sifa zao ni watu walikuwa na jitihada katika ibada, wana jitihada katika mambo ya dini, wameshika dini kikweli kweli, lakini laisu ala shay. Kwa nini? Kwa sababu khalafu alkitaba was-sunna wa khalafu ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo suala la i'tiqadi ni katika masala muhimu sana kuyajua, muhimu sana, na lazima uende na kawaid, yani kanuni na misingi ya dini, ambayo misingi hiyo misingi yenye kukubalika, usitoke nje ya hapo. Sasa katika misingi muhimu kabisa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, wameitwa Ahlus Sunna, yani kwa maana wale watu waliolazimiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya salafu salih, wakiwemo al-khulafa ar-rashidun. Kwa sababu kuna watu wamewakhalifu al-khulafa ar-rashidun wazi tu, kuna watu wamekhalifu kitabu na sunna dhahiri shahir, na wengine wamekhalifu mwenendo wa masahaba hawa al-khulafa ar-rashidun. Na watu wa mwanzo waliokhalifu al-khulafa ar-rashidun makhawarij na arrafidha, yani makhawarij na marafidha, mashia. Wao hawawezi kuwa katika sunnatul khulafai ar-rashidin kwa sababu wanawatukana khulafa ar-rashidun. Watatu katika makhulafa ar-rashidun hawakubali, bali wanawakufurisha na wanawalaani. Ukisikia kwamba kuna Shia hamkufurisha au hamlani Abu Bakri, ima afanya takia au sio Shia, mpe jina jingine, kwamba sisi hatutukani maswahaba, basi wewe sio Shia wewe. Sababu Shia hasa madhhabi yao na asili ya madhhabi yao ni at-ta'nu fi al-khalifati ar-Rashid Abi Bakr kwanza, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Aisha, kisha Hafsa na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wa imama na khilafa kwao hauwezi kusimama ukiwakubali hawa, na wao wanaona kwamba msingi madhubuti kabisa wa khilafa wa iman ni al-khilafa wal wilaya, ukhalifa. Kwa hiyo katika watu waliokhalifu njia ya watu wema waliotangulia, njia ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun, ni ashia ar-rafidha pamoja na al-khawarij. Kisha yakufuatia mapote mengine yakazalikana hapo, Qadaria, Jahmiya na wengineo, kina Ma'bad al-Juhani wakadhihiri, kina Jahm bin Safwan, kina Wasil bin Ata na wengineo wakadhihiri na fikra zao, Wakataka kuzipenyeza katika dini na wakapata wafuasi. Sasa ahlus sunna wao walibaki katika ile msingi wa sunna na wakabaki katika jamaa, ile jamaa ya Waislamu, yale waliokuwa nayo waliotangulia, wakabaki vile vile, hawakutaka kutoka nje ya jamaa muslimin. Na katika manhaji yao kuu kabisa ambayo wewe Muislamu unatakiwa uifuate ni al-ittifaq ala anna al-kitaba was-sunna huma al-masdaran al-asasiyan fi at-talaqqi. Ahlus sunna kwamba wameafikiana na kukubaliana juu ya kwamba kitabu na as-sunna ndiyo machimbuko mawili na ndiyo misingi miwili ya madhubuti kabisa, ndiyo machimbuko ya msingi mawili katika kupokea hiyo fikra unayoileta na hayo mawazo unayoileta umeyatoa kwenye kitabu na as-sunna, yatoa kwenye kitabu yani Qur'an, yatoa kwenye sunna. Ikiwa si hivyo basi hayo hayakubaliki, kwa sababu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiwa mtakhtalifiana mkivutana kwenye jambo lolote lile, lirudisheni kwa Allah na kwa mtume. Watu walikuwa wakirudi kwa Allah kwenye kitabu chake na wakirudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko hai, na baada ya kufa kwake watu wakarudi katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo msingi madhubuti ni kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hakika hapana vingine, imekuwa ni kauli ya waumini pindi wanapoitwa kwa Allah na mtume wake ili wahukumiwe baina yao, kauli yao wao ni kusema sami'na wa ata'na, na hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo watu lazima warudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake, warudi huko. Na kauli za wanaochuoni juu ya jambo hili ni nyingi. Kadhalika katika manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, kwanza wameafikiana katika jambo la itikadi, hakuna khilafu baina yao, kama anavyosema al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani katika al-Hujja fi bayani al-Mahajja, anaeleza anasema, wa mimma yadullu ala anna ahla al-hadith hum ala al-haqq annaka law tala'ta jami'a kutubihim al-musannafati min awwalihim ila akhirihim qadimihim wa hadithihim ma ikhtilafi buldanihim wa zamanihim wa taba'ud ma bainahum fi ad-diyar wa sukuni kulli wahidin minhum qatran min al-aqtar wajadtahum fi bayan al-i'tiqad ala watiratin wahida. Ni kwamba katika mambo ambayo yanafahamisha juu ya kwamba ahlul hadith as-salafiyun ahlus sunnah wal jamaa kwamba wao katika haki, ni kwamba wewe utakapovitalii vitabu vyao vyote vilivyotungwa kutoka wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, wale wa zamani na wale wa sasa, pamoja na ikhtilafu za miji yao na kupishana nyakati zao, hao wa karne ya kwanza, wale karne ya pili, wale karne ya tatu, wale karne ya tano, wale karne ya 10, pamoja na kwamba zama zao zimepishana, watabaudi bainahum fi diyar, na kuwa mbali kwao katika miji, wale wako Andalus Spain huko, hao wengine wako Khurasan, wako mawara an-nahr, hao katika biladul Hindi wa Sind, hao wako Hijaz, wako Iraq, wako Sham, miji tofauti. Wasukuni kulli wahidin, na kuishi kila mmoja, kukaa kila mmoja, minhum qataran min al-aqtar, qataran min, kukaa katika mji au jimbo katika majimbo. Wajadtahum fi bayani al-i'tiqadi ala watiratin wahida, utawakuta wao katika kuibainisha itikadi wao katika mfumo mmoja, na manhaji yao inawasaidia ni kwamba masdari yao ni alkitabu was sunna ala ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma, lakini pia litaqdimu an-naqli ala al-aqli, taqdimu an-naqli ala al-aqli, kutanguliza maandiko juu ya akili.
Sababu masala mengi ya kiimani ni ghaibiyat, ni mambo ya ghaibu. Tunaelezwa na Qur'ani na Sunna, mambo mengine ni mambo ya ghaibu, mambo ya kiyama au mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaibu. Akili haina uwezo wa kupima mambo na kutoa hukumu moja kwa moja kwamba hii ndio hivi. Twaambiwa siku ya kiyama kwamba ngozi itazungumza na kwamba mikono itazungumza, miguu itazungumza, itatoa ushahidi. Sisi tuamini hilo, wala hakuna shaka. Sasa itazungumza vipi? Mbona hakuna ulimi katika mkono? Mbona hatutii akili zetu katika hili, kwamba kuna mizani ina hivi na hivi na hivi? Tuamini sisi, hatutangulizi akili zetu sisi katika jambo hili. Tutatumia akili zetu sisi katika kutafakari maandiko na kuyaamini, na sio katika kuyahukumu maandiko kwamba yaende kwa mujibu wa akili zetu. Na ndio maana hawakukhtalifiana. Ahlul kalam wamekhtalifiana kwa sababu katika mambo wao wanaona kwamba hujja kubwa kabisa ni akili. Tutangulize akili kwanza, akili inakubali, na sio akili ya kila mtu tu, bali wao wana elimu zao walizozipanga, elimu za falsafa na mantiq ambazo asili yake hasa ni mafalsafa wa Kiyunani, wa Kigiriki. Wameweka mipango yao na kanuni zao, kwa watu wanazitumia kanuni zile katika kuyahukumu maandiko. Ikiwa akili hiyo itakubaliana na maandiko hayo, basi andiko hilo litakuwa sawa. Lakini kama akili haikubali, andiko hilo litakuwa sio sawa. Kwa hiyo watakuhukumu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mantiki za Kiyunani na falsafa za mafalsafa, jambo ambalo ahlu sunna wamelipinga hilo, na ndio maana kutokea ikhtilafu kubwa katika masaili ya i'tiqad baina ya salaf na khalaf, baina salaf wal khalaf. Sasa ukitaka salama, wewe tanguliza maandiko mbele, akili yako ibakishe nyuma. Akili itumie uliopewa katika kuyatafakari maandiko. Usijifanye na akili nyingi. Sasa hapa itakuwaje? Itakuwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu ya dunia kila inapobakia thuluthi ya usiku. Ha? Wasema atashuka vipi sasa thuluthi ya usiku? Hapa kwetu thuluthi ya usiku, ikiwa thuluthi ya usiku Marekani kule ni mchana na kule Indonesia itakuwa asubuhi. Sasa itawezekana vipi? Wataka kutumia akili yako, akili yako mbovu. Kwanza mwenye shule umefeli. Katika vitu vya kawaida tu umeulizwa umefeli. Kujizungumza jambo kubwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, sasa haitakiwi kuonyesha kwamba akili ya mwanadamu ni dhaifu sana. Vitu vidogo vidogo tu vinaweza kumshinda kwa vitafakari. Vipi wewe kefu utakutafakari katika malakuti samawati wal ardh? Utaweza vipi wewe? Kwa hiyo lazima manhaji talaqi iwe ni manhaji moja, nao ni alkitabu was sunna, na isitoshe ni taqdimu an-naqli ala al-aqli. Na siku zote an-naqlu as-sarih la yunaqidu al-aql as-sahih. Maandiko yaliyo wazi kabisa hayapingani na akili iliyosalimika, lakini maandiko yanapingana na akili zilizochafuliwa. Watu walifanywa brainwash, taghsilu dimagh, kwa sababu ya falsafa mbovu walizokuwa nazo. Na haya ameyazungumzia al-Imam al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari mjallad wa 13 kwamba sababu ya kupotoka khalaf ni kufanya tawsii katika masala ya ilmu al-kalam. Nisirefushe maneno katika jambo hili, lakini ukitaka kulazimiana na njia ya haki basi shikamana na njia ya ahli sunnah wal jamaa na ujiepushe na njia za ahlul bid'ah wal ahwa katika masaili ya kiitikadi.